Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Eric James Shigongo, mbunge wa jimbo la Buchosa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo na matukio mbalimbali ya wanyama wakali kujeruhi au kusababisha vifo vya watu pembezoni mwa maeneo yenye maziwa, mito na mabwawa hususan mamba. Katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali inaendelea kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kusimamia migongano baina ya binadamu na wanyama wakali na waharibifu. Aidha, kuanzia kipindi cha Julai 2021 hadi Aprili 2022, jumla ya mamba wawili wamevunwa katika kata ya Maisome wilayani Buchosa. Vile vile katika kipindi tajwa watu 992 wamepewa elimu kuhusu namna ya kuepuka madhara ya wanyama wakali na waharibifu. Hadi sasa kikosi kazi cha askari wa uhifadhi watatu wapo uwandani wanaendelea na doria za kudhibiti mamba katika wilaya ya Buchosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazishauri pia mamlaka za serikali za mitaa, yani halmashauri, kuandaa mpango madhubuti wa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa vizimba na maliasili. Wizara ya Maliasili na Utalii itatoa wataalamu.
Mheshimiwa Eric James Shigongo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ni kweli mamba wawili walikutwa wamekufa ziwani, sio kwamba walivunwa kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema, na kwa kuwa wananchi wa Buchosa bado wanaendelea wakina mama kuliwa na mamba mpaka ninavyozungumza, je, swali la kwanza, je, Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anaweza kuchukua hatua kwa watumishi wake ambao nina uhakika kwamba wamemdanganya ili jambo hili lisitokee siku nyingine? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Buchosa wanahitaji commitment ya serikali ya kwamba ni lini sasa vizimba hivi vitajengwa ili kuokoa maisha yao wakati wanateka maji. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Eric Shigongo kwa kuendelea kufuatilia eneo hili ambalo kumekuwa na changamoto ya wanyama wakali hususan mamba. Ni kweli alikuja na alimuona Mheshimiwa Waziri, lakini pia tulipeleka askari kule, wamekuwa wakifuatilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikithibitika kweli kwamba hawa askari wamedanganya kwamba hawakwenda na wale mamba wamekutwa wako pembeni wamekufa, hatua za kinidhamu na za kiutumishi ninamwelekeza Katibu Mkuu azichukue haraka mara moja kama itathibitika tu kwamba hawa askari wamedanganya. Lakini hili la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii tumekuwa tukijenga vizimba vya mfano kuonyesha namna ambavyo hawa wanyama wanaweza wakadhibitiwa na wananchi wakaendelea na shughuli zao za kiuchumi. Ni muahidi tu kwamba tutapeleka wataalamu wataenda kujenga kizimba cha mfano ambacho kanda ya Ziwa pia wataenda kujifunza pale. Lakini kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi ni kwamba kwa kuwa haya maeneo kwa asilimia kubwa yanamilikiwa na serikali za mitaa zikiwemo halmashauri, tunazielekeza halmashauri ziweze kutenga fedha kwa ajili ya kujenga vizimba ili kusaidia hawa wananchi waendelee na shughuli za kibinadamu. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Tangu mwaka 2019 mpaka sasa watu watatu wamethibitika kufa kwa sababu ya tembo kwenye kata za Mkomazi na kata za Mkumbara kule Korogwe vijijini. Na sasa hivi tunapozungumza hali ya uharibifu wa mazao ni kubwa sana. Ni upi mkakati madhubuti wa serikali kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi wetu kudhibiti tembo na wanyama wengine wasiendelee kuathiri mazao lakini na maisha ya wananchi wetu? Nakushukuru Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Timothy Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Ni kweli wiki iliyopita tu Tulikuwa tuna changamoto ya tembo ambao walivamia katika maeneo ya mashamba ya katani na mashamba ya mipunga, lakini tulipeleka askari. Changamoto iliyopo ni kwamba wale askari walikuwa ni wachache, lakini ni muahidi Mheshimiwa Mzava, wananchi wa Korogwe, zoezi linalofuata sasa hivi ni kwamba tumeamua kutafuta askari wa ziada ambao tutakuwa tunawaajiri kwa muda ili kuongeza nguvu katika maeneo ambayo yana changamoto ya wanyama wakali, ili hawa wananchi katika kipindi cha mwezi wa 4 mpaka wa 7 basi waweze kuvuna mazao yao bila tatizo. Na hili ninaliweka ni commitment ya serikali, tunaenda kulitekeleza mara moja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Manyara, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kuzuia simba na tembo wanaoharibu mazao pamoja na mifugo katika kata ya Magugu pamoja na vilima vitatu, jimbo la Babati vijijini pamoja na jimbo la Kiteto? Asante kwa kunipa.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba katika kijiji cha Magugu tulikuwa na changamoto ya simba ambayo sisi tuliiona ni changamoto ngeni sana, kwa sababu tumezoea ni tembo, mamba na viboko, lakini tulipeleka askari. Lakini changamoto tunayoipata Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba hawa wenyeji baada ya kuonyesha kwamba mipaka ya hifadhi inakuwa maeneo fulani, basi wenyeji wanasogea karibu sana, wanaweka mazizi kwenye kando kando ya hifadhi. Sasa simba anapotoka, cha kwanza anaona kitoweo kiko karibu. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wanaoishi maeneo hayo kwamba tunapoweka kando kando ya hifadhi, bikoni hii unaweka zizi la ng'ombe hapa. Na ili Mheshimiwa Mwenyekiti nikwambie, imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu hawa hawa wanatega, ikifika maeneo kadhaa basi anaingiza hata ng'ombe hifadhini, anaweza wanapata chakula. Sasa niwaombe wafugaji kwamba kuweka zizi kando kando ya hifadhi ni kuleta hatarishi ya wanyama wakali, kusababisha kuliwa hii mifugo na wanyama hatarishi kama simba. Lakini tumeendelea kutoa ushirikiano na askari wataendelea kuwepo katika maeneo hayo ili kudhibiti simba wanaotamani kula mifugo.
Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Kumekuwepo na ongezeko kubwa la kima, ngedere na nyani kwa vijiji vinavyopakana na mlima Kilimanjaro. Na wanyama hawa wamekuwa wanasababisha uharibifu mkubwa sana wa mazao pamoja, ikiwa ni pamoja na kula kuku na kusababisha umaskini. Je, serikali ina mpango gani kusaidia wananchi wetu kukabiliana na changamoto hii?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Moshi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuna changamoto ya ngedere, nyani na kadhalika katika maeneo ya mlima Kilimanjaro, lakini tumeanzisha utaratibu wa kugawa miti ambao tunatarajia kuanza ili kuwepo na upandaji wa miti katika maeneo ambayo tunaamini haya tukiweza kuyazuia na kuyahifadhi vizuri, basi wanyama hao wataweza kuishi maeneo salama zaidi kuliko ilivyo sasa, ni kweupe zaidi. Lakini kwa wakati huo huo tulishaahidi kwamba hawa ngedere tutatafuta namna ya kwenda kuwapunguza na kupeleka katika maeneo mengine ya hifadhi. Hilo ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutalitekeleza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwenye wizara hii swali la mwisho litatoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Shangai, mbunge wa Ngorongoro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Nimuulize naibu waziri swali kwamba kwenye kata za Soitsambu, Oloipiri na Ololosokwan tembo wamekuwa wakiharibu mazao pamoja na kuumiza wananchi. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi wale wanafidiwa?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Emmanuel Shangai, mbunge wa Ngorongoro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyojibu mwanzo kwamba sasa tuna mpango wa kuangalia namna ya kuwa na askari wa kutosha ili kipindi kile ambacho ni cha migogoro kati ya binadamu na wanyama wakali, basi hawa askari waweze kuelekea katika maeneo hayo na kudhibiti hawa wanyama wakali. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunaendelea na Wizara ya Maliasili na Utalii. Sasa namwita Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kubuni mikakati mbalimbali ya kuendeleza mazao mbalimbali ya utalii ikiwemo utalii wa fukwe. Katika kutekeleza mikakati hiyo, idadi ya watalii wanaotembelea fukwe zetu zilizopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Lindi na Mtwara imeendelea kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, serikali imetekeleza yafuatayo. Kwanza ni kubaini maeneo mapya ya fukwe za bahari ya Hindi yanayofaa kwa ajili ya uwekezaji wa shughuli za utalii katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Lindi na Mtwara. Lakini pia kuweka utaratibu wa kusajili maeneo ya fukwe yanayofaa kwa shughuli za utalii kama maeneo maalum ya uwekezaji wa shughuli za utalii, yani Tourism Special Economic Zone. Lakini la mwisho ni kuendelea kuhamasisha wamiliki wa maeneo ya fukwe nchini ili kusajili maeneo ya fukwe wanayoyamiliki chini ya utaratibu wa maeneo maalum ya uwekezaji wa shughuli za utalii kwa lengo la kuiwezesha serikali kushirikiana na wamiliki hao kuhimiza uwekezaji wa utalii wa fukwe.
Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, swali la nyongeza.
Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka tu kujua wanasema kubaini maeneo mapya ya uwekezaji, kwani yale ya zamani Mheshimiwa Waziri mmeyaendeleza? Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kule kwetu Mtwara, hususani wilaya ya Mtwara ambayo inahusisha jimbo la Mtwara mjini na Mtwara vijijini, kuna fukwe nzuri sana ambayo ikiendelezwa itavutia utalii na hivyo kusababisha shughuli za maendeleo pale Mtwara zipatikane. Sasa swali langu, serikali imejipanga vipi kuhakikisha wanatangaza fukwe zile zinaendelezwa ili watalii waje? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Tunza kwa kuliona hili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba haya maeneo ambayo ni maeneo ya fukwe kwa asilimia kubwa yanamilikiwa na serikali za mitaa, lakini pia na wananchi binafsi. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukitafuta wawekezaji, lakini baada ya kutafuta wawekezaji tunawapeleka katika wamiliki ambao wanamiliki haya maeneo. Kwa hiyo baada ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana ameizindua na pia kutafuta wawekezaji, tumetengeneza namna na mbinu bora ya kuwakutanisha sasa hawa wamiliki wa maeneo haya na kuyaweka wazi na kuyasajili ili kuwepo sasa na uwezekano ukipata mwekezaji basi unamuonyesha tu kwamba nenda hapa. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba sasa hivi serikali inayashughulikia kwa ukaribu na hivi punde tutaanza kuwaona wawekezaji wengi wanaenda kwenye maeneo haya na tutahakikisha wanayapata kwa sababu tayari tumeshaanza kuyasajili na wenye nayo wameshakuwa wazi na wameshaanza kuiona serikali na tayari tuna mpango mzuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Asia Mohamed, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa kuna maeneo nchini ya fukwe ambayo yameendelezwa kiutalii, lakini maeneo haya yanakabiliwa na changamoto kubwa ya uchafuzi wa kimazingira. Je, serikali ina mpango gani wa kuyahifadhi maeneo haya ili kuweza kuwavutia watalii nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asia Mohamed, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo tunapeleka watalii lazima yawe ni masafi, yenye kuvutia, ili tuendelee kupata watalii. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwenye yale maeneo ambayo yanaonekana yana changamoto hizo, serikali itaendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yanavutia na wawekezaji na watalii waendelee kuja.
Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa ni muda mrefu Nyanda za Juu Kusini tumekuwa tukiainisha vivutio vipya mbalimbali vya utalii. Lakini vile vile Nyanda za Juu Kusini tumebarikiwa kuwa na hifadhi ya kipekee ya Kitulo, ambayo hifadhi hii ulimwenguni ni aina ya kipekee, hakuna ambayo inafanana nayo. Je, serikali mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnakuza utalii wa Nyanda za Juu Kusini?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu kwa swali hili muhimu sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Neema kwa kuendelea kuhamasisha utalii. Na hili ninalisema kwa dhati kabisa kwa sababu sasa hivi fokasi yetu ni kuelekea kwenye nyanda za juu kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi wa Ligro ambao ulishaanza tayari na tayari ni mradi ambao una madhumuni ya kuboresha maeneo ya nyanda za juu kusini hususan miundombinu. Nimuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa kaskazini sasa hivi tunaelemewa watalii, nikimaanisha kwamba ukipeleka watalii 1000 tayari kule kuna jam. Focus ya serikali ni kuelekeza hawa watalii sasa warudi nyanda za juu kusini na maeneo mengine, na ndiyo mkakati wa serikali. Nimuhakikishie kwamba uhamasishaji unaoendelea sasa hivi ni kuwekeza, lakini pia na kuhamasisha utalii katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Mwenyekiti tumeliona na tunaendelea kulitengenezea mikakati madhubuti.